Na maonyesho ya bidhaa mbalimbali zitokanazo na malighafi za plastiki, mpira pamoja na zana za ujenzi kutoka Misri yamefunguliwa rasmi jijini Dar es Salaam, ambapo serikali imesema ni fursa nzuri kwa wafanyabiashara wa Tanzania kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kujenga ubia utakaowezesha uzalishaji huo kufanyika hapa nchini.
Maonyesho hayo ya siku 3 yamefunguliwa na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji Profesa Adolf Mkenda, ambaye amesisitiza umuhimu wa wafanyabiashara wa Tanzania kujenga ushirikiano na wenzao wa Misri kwa lengo la kutengeneza mazingira ya kuongeza uzalishaji kupitia sekta ya viwanda.
Tuangalie humu wafanyabiashara kutoka Misri wanataka kufanya biashara na Watanzania. Wapo wanaotaka kupata agents kwa ajili ya kusambaza bidhaa kama tiles, ceramics, vifaa vya ujenzi na kadhalika. Wapo wanaotaka kutafuta partners kwa ajili ya kuanzisha viwanda humu, na wapo ambao wanataka kutafuta watu kwa ajili ya kununua bidhaa kutoka Tanzania. Kwa hiyo ningeomba wafanyabiashara na wawekezaji wa ndani waje vile vile waangalie hapa na kujaribu kujenga mahusiano kati ya Egypt na Tanzania.
Kwa upande wao, meneja mkuu wa maonyesho hayo kutoka Misri Bwana Ahmed Barakati na mwenyekiti wa mamlaka ya uendeleshaji biashara nchini Misri Bwana Mohamed Sami wamesema nchi za Afrika hazina budi kujivunia bidhaa bora zinazozalishwa kwenye bara hilo, hatua ambayo ni muhimu katika kuzijengea uchumi imara.
Our brand mainly focus on the Pan-African cooperation, and we would like to repeat it every year in Tanzania, also the West and East Africa.
I strongly believe that our Africa deserves to have such kind of function. I truly believe that it is time that our Africa shows the world what we can do.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.